Asalamu alaikum ndugu zangu, mimi naitwa Bakteria au Athmani kwa jina la shule. Sasa hivi nipo airport, nipo na ndugu zangu hapa wananisindikiza pia. Niseme shukrani kwa wote ambao walifanya hili jambo kuwezekana, kwa sababu kutokea mwanzo mpaka sasa tuna matumaini ya kufika kwenye matibabu na kusaidika. Nipende pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa familia, kwa na mimi kutoka mwanzo mpaka sasa, bila kusahau ndugu yangu S2KIZZY kwa kunipambania mpaka hili swala limefikia hapa. Diamond Platnumz brother, shukrani sana, shukrani sana kwa kuweza kulifanikisha ili kuwezekana kwenda kupambania tena matibabu yangu. Kiukweli nashukuru sana kwa sababu hii sikudhani kama kuna siku inaweza ikawezekana. Nadhani mpaka pale alipokuja S2KIZZY niliona ni kama kuna mwanzo mpya kwa hili jambo kuwezekana, na alhamdulillah mpaka sasa hivi tupo airport hapa ninaposema na tunajiandaa kwa ajili ya safari. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu, maana hii ni safari moja na kupona ni jambo jingine. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye yale maombi yetu yawe makubuli inshallah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa sasa hivi labda unaendeleaje mpaka sasa?
Jana usiku kidogo nilikuwa siko sawa, lakini sasa hivi naendelea vizuri alhamdulillah. Nimepata dawa pia asubuhi, walinichoma sindano. Kwa sasa hivi naendelea vizuri, nashukuru. Kwa hiyo hata hivyo naomba Mungu pia anisaidie ile hali isinirudie tena nitakapokuwa huko.
Okay.
Yeah.
Sawa, pamoja na kwamba kuna ndugu jamaa na marafiki kama hivyo kama kina S2KIZZY, Diamond Platnumz, kuna msaada wowote ambao unauhitaji labda pengine wakati unapata matibabu yako huko India unakoelekea au ambao unauhitaji wa Tanzania?
Yaani kwa kweli sasa hivi sijajua huko itakuwaje, lakini kama ikitokea kuna changamoto yoyote itanifika, nitawajulisha watu wakae tu tayari tayari, kwa sababu safari ni hatua, hatujajua itakuwaje huko mbele ya safari.
Okay.
Yeah.
Na tukutakie kila Okay, sawa.
Lakini pia
Lingine?
mimi sina za kusema zaidi ya shukrani sana kwao.
Okay.
Shukrani za kwa watu wote ambao wamefanya hili jambo kuwezekana, especially kina S2KIZZY, kina Diamond Platnumz. Yaani mimi kwangu niseme tu ni kama vile sina la kusema zaidi ya kushukuru zaidi kwao.
Okay.
Maana hii ilikuwa kama ndoto ambayo imewezekana kutokea life yake.
Okay. Sawa, tukutakie kila la heri na Mwenyezi Mungu akuponye.
Amina inshallah.
Okay.
Lakini kaka sasa hivi nimepiga na sindano nyingine ya baridi ile.
Kuingia muda wote. Basi kweli.
Mdogo mdogo.
Haya,
Sawa.
niambie. Mara vipi hali? Haya, asante. Wazima jamani? Salama.
Mdogo wako?
Huyu wifi yangu, shangazi yake.
Ah, shangazi yako.
Mdogo wake huyu.
Ah.
Na huyu hapa.
Pole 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 mama.
Nisimama hapa siwezi nikakaa kule.
Ah, pole. Ameshusha kamisha utaratibu wote. Bakia kwenda kukutana Sharkani. Kutana Sharkani huko mpige madude fulani.
Pati ya hewa.
Kajoli bwana ndo naanguka naye.
Ni madude hayo tu.
Kajoli na
Namwambia umejiandaa kula pilipili, utaweza vitu utaweza.
pilipili na itafute tu jimbo letu. Hiyo kushindikana bwana. Kwa machai, chai pilipili.
Bala sana.
Maji pilipili. Hata maji ya kuoga.
Chai pilipili, maji pilipili, kila kitu.
Maji ya kuoga.
Umesikia kuja kuwaona tu mimi ndakaa.
Kasema wewe kazi wewe. Kazi yatokea. Kazi.
Kazi uko on point muda wote.
Kasema je.
Noma mama mambo. Hapo naua hapo panda zako swali naisha. Baya dogo. Na ae sehemu yote ambayo unaenda kufanya matibabu huwezi kurudi kama ulivyokuwa. Yaani ndio maana unaenda hospitali. Pia tu kule alipo ile nyumba ya mchana, kuna jamaa ameenda taji muda
Bana, wewe nakupigia.
nikasema nasema inakuwaje?
Ushakupigisha kupigika.
Nikaja kusabu vipi, mbona siendi kuja, mbona siendi? Anambia ulivyonipigia simu ya pili kama naumwa, nikasema kwani kwa nisha organize Alfa hadi lini? Nikampigia simu Alfa hadi aondoke.
Sasa pale hivi nataka tumetoa ule ujumbe kwamba yani ndio hivyo, tuko kwenye internet na tunahitaji protection. Kwa hiyo yani ilibidi niende kama watu wa zamani, magita mengi pesa kidogo. Unajua brother, watu wa zamani watakuambia kifo kifo, alafu hapo watu wanakuwa wamekazia hapo hapo.
Oya, oya.
Mjomba sasa hapa hawajajaza hivi.
Sasa namba ipe. Hiyo weka tu hiyo. Hapo dawa zako ambazo unakunywa za maumivu.
Nimechukua Panadol, nimechukua na sindano kwenye begi yako.
Iko hiki hapa, si ndio?
Begi yako.
Sakizi isiende chini.
Au hapa tunaweza tukaongeza hata na Panadol sijui tu hapa.
Unaweza kutosha hata mule kuna koga na dawa painkiller, lakini kama unazo ni vizuri zaidi.
Hawa ni na Panadol. Alafu na sindano ile nyingine ile kwenye gari hapo kuchomeka kwa.
Unao moja unasaidia hiyo moja ni kwa siku moja. Baadaye tu unafika. Kwani unafikiri unafika baadaye usiku uko zako nje umechill.
Tena saa sisi.
Unakula shushu.
You never know brother, kuna wengine
Nehi nehi pate mutasha pate. Unaenda kutana na watikisa vichwa huko muda wote.
S2kizzy bwana.
Watikisa vichwa.
Zambia na maneno.
Pate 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 matata siper. Unaenda kukutana
Mara anakutana na dokta ni msanii anataka mpigie biti.
pate nipe viti bana, pate ya. Nataka viti mimi.
wanaongea Kiswahili wale mzee.
Anaongea. Wapo wanaongea Kiswahili.
Hapo nitakuja kuwa tu naambiwa nini kibao sielewi.
Nei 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 bakteria nei nei nei, I don't want that. My brother, you need like that. Unaenda kukutana wanatikisa vichwa.
Pilipili za nini mzee wangu?
Pilipili, pilipili inabidi ujitahidi. Unawajua kwa pilipili wa hivi.
Hiyo si. Oa, mzee wangu inabidi tutafute kijiko.
Maji pilipili, chai pilipili, kila kitu.
Chai pilipili kila kitu.
Chai pilipili,
Muongo bwana huyu bwana, anakuongopea bwana.
Hadi chai mzee.
maji pilipili, chai pilipili, ugali pilipili.
Maji pilipili. Haiwezekani mzee.
Si utaugua sa madonda ya tumbo sasa.
Ugali wa vipi? Hapo lazima tugue madonda ya tumbo. Kama maji pilipili, chai pilipili.
Hamna, wanajua kubalance pilipili fulani.
Haiwezekani. Au labda kwenye chai unaambia tangawizi. Tangawizi sawa.
Wao wanachotaka ni kuwashawasha.
Wajomba muda wote watakao wachangamke.
Bana, kwa hapa tayari tunaweza tukapanda. Kuna process juu pale.
Ndo anamaliza jamani, anakuja kuchukua.
Ndio. Naam. Hapana, na alikuwa amemleta Asmani.
Bakteria. So ni natural kidogo. So chance ya muonekano safi.
Yule mdada
Si vesti hiyo.
alishika kiuno.
Hapo stari naenda kuna bodi, si ndio?
Imejaa. Yaani ingekuwa kama ungeniandaa ingekuwa
Mzee wangu unazivunja laptop live. Ikiwa ndugu yako nina kuku hapo, nikasema huyu mzee ana mix mpaka mambo yao. Mzee kweli hataki masiara.
Vitu vipo tu. Vitu vipo watu katikati wenyewe watu wanachanganyikiwa.
Ah, mzee kiboko. Yaani ule mchanganyikio ule ukaona mzee ila pepo yeye inanichanganya bana.
Wala mambo yanakuwa mengi.
Nataka niende hivi na nirudisha nyuma.
Mambo yalikuwa mengi. Lakini fresh.
Nakubali ndugu yangu.
Ngoma tunatoka tunakuruka. Tusubiria kijana urudi.
Bwana kwa kweli
Subiri kijana urudi.
sana. Pale ni nyumbani.
Mauti na kuingia kwenye nani, kuna sehemu pale mbele ya chati.
Sasa ule muda naambia uko kwenye session, nasema huyu jamaa bana kanichanganya.
Hamna.
Huko yuko kwenye session tena huko sielewi.
Karibu nitakuja.
Mzee hapa bwana alibidi tu anaambia bwana tuvumilie bwana.
Nilikuwa nachanganyikiwa pale.
Sasa mzee ndo aliniambia bwana, kama vipi hebu mpigie huyo ndugu yako atulie kwa hiyo jamaa wake bwana.
Wao walijua wale walioanza kunituliza. Walibidi wanitulize. Nikamwambia yani hapo inabidi
Maana kule ulikuwa kitu unachokifanya inawezekana pia usingekuwa umetulizana fresh. Kwa hiyo bora tukupe ile taarifa ili ujue vipi unaweza kuweka.
Hamna, tuko vizuri na tunafika vizuri.
Mungu awabariki sana kwa jambo ambalo jana
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.